Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake njema na majina yake matukufu aliyetuwezesha jalla wa ala kurejea tena katika vikao vya kiilmu kama hivi, vikao ambavyo kwamba maashara al-ahibba ni vyenye kuangazia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno vile vile ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na maneno ya wema waliotangulia kiujumla, as-salafu salih, kuanzia masahaba na at-tabi'un na vile vile tabi'u at-tabi'in na wale wanazuoni waliokwenda na waliopita mapito ya hao wema waliotangulia. Ni vikao ambavyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alivipatia bishara katika hadithi yake, wa huwa hadithun sahih, pale aliposema wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffathum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii hadith haifichiki kwa kila mmoja wetu, ya kwamba hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ni wenye kusomeshana Qur'an tilawatan wa hifdhan wa tajwidan, kadhalika na yale mafunzo yaliyomo ndani ya Qur'an, ay wa ahkaman, na kusomeshana mambo kama hayo yakiwa ni yenye kupatikana ndani ya nyumba ya Allah, isipokuwa utulivu utawateremkia wao. Naam, na vile vile malaika watawafinika wao na mbawa zao, na vile vile rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni yenye kuwafinika wao. Na faida ya mwisho, ikhwani fillah, na yatosheleza kuwa ni utukufu wa hivi vikao. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala hujivunia mbele ya malaika wake kwa kuwataja wale waja wake waliojikusanya katika nyumba yake kwa malengo ya kusoma kitabu chake na sunna za Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hatuna budi, ikhwani fillah, kuregesha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha na kutupatia fursa nyingine ya kuweza kukutana katika maeneo kama haya, hafidhakumullah, baada Ya kukatika vikao kama hivi kwa muda usiopungua takriban wiki mbili, nayo ni kwa sababu ya dhurufu ambazo kwamba zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakin alkhair makhtarahu Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, na masala ya mwisho ikhwani fillah tuliyoyaangazia katika kitabu chetu Khudh aqidatak min alkitabi wa sunnati sahiha ni masala ya kuchinja, pale aliposema Sheikh rahimahullah, hal yajuzu adh-dhabhu li ghayri Allah, je, yajuzu na yapaswa na yafaa kwa Muislamu kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tukaona jawabu lake ya kwamba anna dhalika al-amru la yajuz, kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hilo jambo halifai katika sheria ya Uislamu. Naam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala na vile vile umchinjie Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama rawahu al-Imam Muslim rahimahullah ameenda kusema la'ana Allah man dhabaha lighairi Allah, amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani ub'ida an rahmatillahi wa turida min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, amewekwa mbali na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani? Man dhabaha lighairi Allah, yoyote atakayemchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo laana maana yake ni kuwekwa mbali na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na masala ya leo biidhnillahi ta'ala, qala rahimahullah, as-su'alu athani ashar, masala ya 12 aliyoyataja Sheikh rahimahullah. Qala hal natufu bilquburi litaqarrub biha, je, yajuzu kwa muislam kuyafanyia makaburi tawaf kwa ajili ya kujikurubisha kwa yale makaburi? Bimaana kuna wali fulani aliyezikwa au shekhe fulani au kaburi la mtu mwema, akaja mwanadamu akataka kulifanyia tawaf lile kaburi. Kwa nini? Kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile ibada ya tawaf, au kwa ajili ya kutaka kujikurubisha kwa yule maiti. Wazi? Sababu kuna watu huyafanyia yale makaburi tawaf wakayaomba, lakini wakimwelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama wanavyodai, na vyovyote itakavyokuwa huwa shirkun billahi subhanahu wa ta'ala. Na kuna watu wengine huyafanyia yale makaburi tawaf kwa ajili ya kujikurubisha kwa wale maiti waliozikwa katika ile makaburi, waliyadhu billah. Kwa hiyo asema Sheikh rahimahullah, hal natufu bilquburi litaqarrub biha, je, hili swala zima la kuyafanyia makaburi tawaf na vile vile kujikurubisha kwa makaburi kama ile, hili jambo liko katika Uislamu? Hili jambo lafaa kisheria? Hili jambo amekuja nalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Na haya masala yapo na yatendeka katika siku zetu za leo. Qala aljawab, La natufu illa bilkaaba, haifai mwanadamu kufanyia sehemu yoyote tawaf isipokuwa nini? Alkaaba. Kwa nini? Qala ta'ala waliyatawafu bilbayt alatiq. Allah subhanahu wa ta'ala atoa amri ya kwamba watu waifanyie Alkaaba peke yake nini? Tawaf. Wazi. Na tulisema kule nyuma katika darasa zetu, ikiwa mwakumbuka hafidhakumullah, ya kwamba alama ya kufahamu ibada yoyote ni alama tatu. Ukitaka kujua ya kwamba hili jambo ni ibada au si ibada, kuna alama tatu. Al-amru al-awwal an ya'mura Allah subhanahu wa ta'ala bidhalika shay. Ukitaka kujua kwamba hili jambo ni ibada, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataliamrisha lile jambo. Wa aqimu as-salata wa atu az-zakata. Nahnu naqul anna as-salata ibada, alaysa kadhalik? Wa naqulu kadhalika anna az-zakata ibada. Sala ni ibada, na vile vile kutoa zaka ni ibada, bali ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ni dalili gani yenye kufahamisha kwamba sala ni ibada? Ad-dalil twasema Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha waja wake wasali. Dalili ya kuonyesha kwamba zaka ni ibada ni kwamba Allah amewaamrisha waja wake watoe nini? Watoe zaka. Kwa hiyo jambo lolote lililoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala yafahamika ya kwamba hilo jambo nini? Ni ibada. Na hapa tumefahamu ya kwamba tawaf ni ibada. Wazi? Kivipi? Kwa sababu Allah ameamrisha watu wafanye nini? Wafanye tawaf. Na sehemu ya kufanyiwa tawaf nini? Ni al-Kaaba. Kwa hiyo unapochukua hii ibada ukaipeleka sehemu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajakuamrisha kufanya ibada kama ile, inakuwa ni bid'a, wal'iyadhu billah. Jambo la pili lenye kufahamisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaeleza waja wake ya kwamba hili jambo ni ibada ni kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu dhalika shay. Jambo lolote likipendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ujue hilo jambo nini? Ni ibada. Kwa mfano, hali taubatu ibada? Naam. Aljawab anna taubata ibada, kutubia kwa Mola wako, kuleta istighfar, kumtaka Mola wako msamaha ni ibada. Kwa sababu gani tusema tauba ni ibada? Naqul lianna Allah yuhibbu alladhina yatubuna wa yarji'una ilayhi subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda wale wanaotubia. Kwa hiyo tauba inakuwa nini? Ni ibada. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kwa hiyo tauba vile vile ni ibada. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah yuwapenda tauba. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Jambo la kwanza, Musa, Allah aliamrisha lile jambo, litakuwa lile jambo nini? Ni ibada. Ikiwa halijaamrishwa, angalia hii sababu ya pili ambayo nini? Je, Allah yualipenda lile jambo? Likiwa lapendwa basi ni ibada, likiwa halipendwi na halijaamrishwa, angalia jambo la tatu ambalo nini? Anna Allah subhanahu wa ta'ala yuthni ala hadha shay, ni lile jambo lisifiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, linakuwa nini? Linakuwa ni ibada. Kama vile wale wanaotekeleza nadhiri zao walizoziweka. Famadha qala rabbuna wa huwa yuthni ala ahli an-nadhr yufuna bin-nadhri. Allah awasifu wale wenye kutekeleza ibada ya nadhiri.
Kwa hiyo fadalla ala anna an-nadhra ibada. Kwa hiyo haya mambo matatu, jambo lolote likiamrishwa ujue ni ibada, jambo lolote Allah subhanahu wa ta'ala akilipenda ujue ni ibada, na jambo likisifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ninakuwa ni ibada. Na yote hayo yathibiti kwa nini? Kwa dalili. Usiseme kwamba hili jambo Allah yualipenda kwa kichwa chako ukawa hauna dalili. La, hadha la yuqbal fi shari'atina. Tutawafungulia watu wengi mlango, akawa huyu akwambia Allah yuwapenda hili, yule mwingine akwambia hili Allah halipendi, kwa hawa za nafsi zao. Lakin hadhihi al-umur athalatha tuthbatu imma bilqur'ani au bisunnah. Haya mambo matatu, ile ibada iitwe kuwa ni ibada, yanathibitishwa kwa nini? Kwa Qur'ani au sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nyote mwafahamu hafidhakumullah ya kwamba tuko mwezi wa Rabi'u madha? Rabi'u al-awwal, mwezi wa, kwa baadhi ya Waislamu ni mwezi wa nini? Mwezi wa Maulidi. Fa anta is'al sahibak was'al ghayrak, muulize ndugu yako Muislamu ambaye kwamba amepatwa na mtihani kama huu wa kumzulia Mtume alayhi salatu wassalam, ya kwamba mwanadamu ameumbwa katika huu ulimwengu kwa lengo gani? Kwa lengo la ibada. Ahsantum. Ikiwa mwanadamu ameumbwa kwa lengo la ibada, dalili yake wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa utakuwa wewe na yeye mwafanyaje? Mwafikiana katika malengo ya kupatikaniwa mwanadamu katika huu ulimwengu, ibada. Swala la pili, ibada yathibiti kwa mambo gani? Ama ni lile unaloliona wewe kuwa ni ibada utalitekeleza? Aljawabu la. Ibada ni vitu ambavyo kwamba tawqifia, vinathibiti imma kwa Qur'ani au kwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alaysa kadhalik? Naam. Na ibada vile vile yathibiti kwa haya mambo matatu tuliyoyaeleza. Wazi? Tayib. Jambo lingine ni kwamba ile ibada kukubaliwa, kwanza lazima ujue malengo yako kupatikaniwa katika huu ulimwengu, nao ni ibada. Pili, ujue ni wakati gani lile jambo litaitwa ni ibada. Hii ni nukta muhimu sana ikhwani fillah. Sasa wewe muulize ndugu yako, ukiwa ushaelewa haya mambo matatu ya namna gani ibada itathibiti na itaitwa kuwa ni ibada. Je, maulidi au khitma au zefe au samai, hili jambo Allah ameliamrisha? Wakisema naam, tutasema sawa, lakini tunahitaji nini? Tunahitaji dalili. Na dalili katika mambo mawili, imma katika Qur'an au katika Sunna. Wazi? Atakwambia naam, dalil ipo tena katika Qur'an, sitokupeleka katika Sunna, kwa sababu Sunna nikikuletea utaniambia hii hadithi ni nini? Ni dhaif. Sasa mimi nitakupatia Qur'an kama wanavyosema haina rawahu Qur'an, yote ni sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hii ndiyo dalili ya nini? Ya maulidi. Kwa hiyo sisi twafurahi, twasema abadan la, Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zafahamika na kueleweka kwa ufahamu na uelewa wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si ndio wao walioteremshiwa Qur'an na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio waliosomewa Qur'an Na tafsiri yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Aljawabu na'am. Na ndio wao walizozipokea hadithi za Mtume, wakaelezewa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa kadhalik? Kwa hiyo swali linakuja hapa, je, hii qul bifadlillahi ila akhir alaya, kwa tafsiri wanayoitoa wao ndivyo alivyoelewa Abu Bakar? Ndivyo alivyoelewa tafsiri hiyo Umar? Ndivyo alivyoelewa tafsiri hiyo Uthman na Ali wasairu sahaba? Aljawabu la. Ukiangalia maana wanayoitoa wao na maana wanayoieleza ulama tafsir qatibatan ni farqun baina as-samai wal ard. Kwa hiyo twasema hili jambo Allah hajaliamrisha. Wazi? Tayib, je, Allah yualipenda hili jambo? Kadhalika Allah halipendi, kwa sababu Allah hapendi uzushi. Ashasema katika surati Al-Maida, al-yawma madha? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hiyo dini imekamilika, haihitaji kuongezwa wala vile vile kupunguzwa. Naam. Na swala la tatu, je, Allah yuwasifu ibada ya maulidi ikiwa kweli ni ibada? Wazi. Kwa hiyo ni lazima mwanadamu awe makini katika ibada anazojikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vinginevyo ataingia katika ile aya wal'iyadhu billah, kama alivyoelezewa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuambiwa qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, je, nisikupasheni habari juu ya wale watu waliopata hasara katika a'mal zao, katika matendo yao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a wallahu almusta'an. Naam ikhwani fillah, na ukiangalia ikiwa je hii ni ibada, je Mtume sallallahu alayhi wasallam aliifundisha au hakuifundisha? Bila shaka aljawabu, Mtume si ibada, kwa sababu ikiwa hili jambo ni ibada na ukadai kwamba Mtume hakuifikisha, utakuwa wamtweza na wamtia dosari Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kufikisha ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ni ibada, mbona Mtume hakuifanya? Mbona hakuwafundisha masahaba zake? Mbona Abu Bakar radhiyallahu an aliposhika uongozi na khilafa hakumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam sherehe kama hizi, wala Umar wala Uthman wala Ali wala wale maimamu wanne kina Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imam Ahmad rahimallahu al-jami', na wengi waliokuja katika maulama waliopita mapito ya as-salaf as-salih. Fahadha al-amru la yajuz ikhwani fillah. Kwa hiyo at-tawaf, twarejea katika risala yetu, ni ibada, na ibada hii sehemu yake ni wapi? Katika al-Kaaba. Hafidhakumullah. Qala al-Sheikh rahimahullah, wa qala sallallahu alayhi wasallam, man tafa bil bayti sab'an wa salla rak'atayn kana ka'itqi raqabah. Qala sahihun rawahu Ibn Majah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea na kuwafahamisha masahaba zake ya kwamba tawaf sehemu yake ni al-Kaaba, sio makaburi. Qala man tafa bil baiti, ma qala bil qubur, yoyote atakayefanya tawaf katika al-Kaaba sab'an, mara saba, wa salla rak'atayn, na akasali rak'a mbili, kana ka'itqi raqaba, thawabu atakazopata na ujira atakaoupata ni kama vile mtu aliyemwacha huru mtumwa. Mwajua thawabu za mwanadamu anayemiliki watumwa akamwacha huru kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote atakayefanya tawaf Katika Al-Kaaba mara saba kisha akasali rak'a mbili, thawabu zake ni kama yule mtu aliyemwacha mtumwa huru. Wazi? Naam. Kwa hiyo kufanya tawaf katika makaburi ni ushirikina, ikhwani fillah, kwa sababu at-tawaf qad thabata annahu ibada, alaysa kadhalik? Imethibiti ya kwamba tawaf ni ibada kwa sababu Allah ameamrisha waja wake wafanye tawaf. Wal ibada la tusraf liman lighairi Allah, bal al-ibada tusraf lillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa tushajua tawaf ni ibada, basi ibada haipelekwi kwa asiyekuwa Allah, bali apelekewa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala rahimahullah, السؤال الثالث عشر, مسألة يكومي نتاتو. قال: ما حكم السحر؟ Nini hukmu ya uchawi? Je, Uislamu una muono gani kuhusiana na uchawi na sihri? Je, uchawi wafaa na wajuzu katika dini yetu ya Kiislamu? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam amejuzisha uchawi? Na Uislamu una maelezo gani kuhusiana na uchawi? Kwa hiyo nini hukumu ya uchawi? Na kama wanavyosema maulama rahimahumullahu ta'ala, anna alhukma ala shay'i far'un an tasawwuri. Kabla hujaelewa hukumu ya jambo fulani, kwanza chukua picha ya kamili na sura kamili ya lile jambo, ili ukiambiwa ni haram, ni wajib, ni sunna, ni makruh, wajua ile hukumu yatembea katika masala gani. Ndio maana maulama wakasema alhukmu ala shay'i far'un an tasawwuri. Kabla hujajua hukumu ya jambo fulani, kwanza chukua picha kamili ya lile jambo unalotaka kufahamu hukumu yake. Kwa hiyo kwanza kabisa, ikhwani fillah, kabla ya kuangazia na kutaja majawabu ya Sheikh Al-Musannif rahimahullah kuhusiana na ushirikina wa au kuhusiana na uchawi, tuangalie nini uchawi na maana ya uchawi nini. Wal'iyadhu billah. Yaqulu al-ulama as-sihru fi al-lughati al-arabiyya huwa ma khafiya wa latufa sababuhu, ni kitu chochote ambacho kwamba kimefichikana, ni kitu chochote ambacho kwamba kimefichikana na sababu ya hicho kitu vile vile kimefanyaje? Kimefichikana. Wazi? Ma maana as-sihr fi al-lughati al-arabiyya? Qala al-ulama ma khafiya wa latufa sababuhu, ni kitu ambacho kwamba hakionekani, kimefichikana na sababu zinazopelekea kupatikaniwa hilo jambo vile vile hizo sababu hazifanyaje? Hazionekaniwi, zimefichikana. Hii ni katika lugha ya Kiarabu. Lakini katika istilahi ya kisheria, ikhwani fillah, wasema maulama rahimahumullah, as-sihru huwa azaim wa ruqa wa uqad wa kalamun yutakallamu bih au yuktabu au yu'malu shay'un yu'athiru fil qulubi wal abdan wal uqul fayumridu wa yaqtulu wa yufarriqu bayna al mar'i wa zawjihi. Wazi? As-sihru katika istilahi ya kisheria, na hii taarifa ameitaja al-Imam al-Muwaffaq rahimahullah katika kitabu chake Al-Mughni, qala as-sihru huwa azaim wa ruqa wa uqad wa kalamun yutakallamu bih wal madha au yuktab au yu'malu shay'un yu'athiru fil qulubi wal abdan wal uqul fayumrid wa yaqtul wa yufarriqu bayna al-mar'i wa zawjihi. Uchawi Ikhwani fillah hafidhakumullah, nini asema? Azaim ni azaim, waruqa na visomo, wa uqad na mafundo. Wazi? Uchawi nini? Ni visomo, ikhwani fillah. Kaja mchawi pale na masomo yake akawa yosoma baadhi ya vitu visivyoeleweka, waliyadhu billah. Na vile vile mafundo, utakuta baada ya uchawi kutendeka unapatiwa nyuzi ujifunge imma katika vidole au katika mkono au katika shingo au katika miguu. Kwa hiyo mafundo vile vile. Wa kalamun, na maneno, yutakallamu bihi, maneno ambayo kwamba huzungumzwa, au yuktabu, au yale maneno huandikwa. Wazi? Au yu'malu shay'un yu'athiru fil qulubi wal abdani wal uqul, au ni vitu ambavyo kwamba hufanywa na kutekelezwa, vitu hivyo huathiri mioyo ya wanadamu na vile vile huathiri miili yao, kadhalika huathiri akili zao. Baadhi ya vitu vinavyofanywa na kuchanganywa na wale wachawi, vitu kama hivyo vikawa ni vyenye kumwathiri ule mwanadamu moyo wake, wazi, akawa yuaona na kuhisi tofauti ya kawaida aliyokuwa nayo. Wazi, alikuwa mathalan akisikia Qur'ani moyo wake ni wenye kuburudika, lakini punde tu baada ya kufanyiwa vile vitu akisikia Qur'ani moyo wake wachefuka, waliyadhu billah. Nini? Uchawi. Wal abdan, kadhalika na miili yao huathirika baada ya kutekelezwa na kufanyiwa ule uchawi. Wazi, akawa ni mwenye imma kuumwa na mkono, au akwambia mimi nikiswali nasikia kiuno kama vile chakatwa, waliyadhu billah. Wa hakadha aluqul, na akili zao. Wazi, baada ya kuwa wazima wakawa ni wenda wazimu, waliyadhu billah. Fayumridhu, uchawi ukawa ni wenye kumtia mtu maradhi, wayaktulu, bali huua, wayufarriqu baina almar'i wa zawji, bali uchawi kadhalika ni wenye kumtenganisha mke na mume wake. Huo ni uchawi, ikhwani fillah. Nini maana ya uchawi? Qala rahimahullah, azaim wa ruqa wa uqad wa kalam yutakallamu bihi au yuktab au yu'malu shay'un yu'athiru fil qulubi wal abdan wal uqul fayumridu wa yaqtulu wa yufarriqu baina al mar'i wa zawjihi. Wazi? Ni visomo, ni uchawi visivyoeleweka, waliyadhu billah. Na vile vile mafundo, ukiona mtu tu antundika uzi katika shingo, katika magoti, ujue huyu yumo, waliyadhu billah. Au maneno yanayozungumzwa au maandishi yanayoandikwa yasiyoeleweka, wazi, au vitu fulani hufanywa na mkorogo fulani, vitu kama hivyo ambavyo kwamba humwathiri mwanadamu moyo wake, kadhalika mwili wake, kadhalika akili yake, ikambadilisha, bali huenda ikamuua kabisa, waliyadhu billah. Kwa sababu asihru yuathir biqadari llah subhanahu wa ta'ala, bali kabisa uchawi unaweza ukamfarakanisha na kumtenganisha mwanamke na mume wake, yufarriqu baina almar'i wa zawji. Naam. Na Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah asema ya kwamba uchawi uko aina mbili, uchawi uko aina mbili, waliyadhu billah. An-naw'u al-awwal qal huwa 'uqadun wa ruqa wa talasim yatawassalu biha as-sahir ila istikhdam ash-shayatin fima yuridu. Uchawi nini wa aina ya kwanza? Asema rahimahullah ni mafundo Na visomo vile vile na talasimu, vitu kama hivyo, visomo, matalasimu na vile vile mafundo anayetumia huyu mchawi, tamam, kwa kumtaka msaada yule shaitan amtekelezee yale anayoyataka yule mchawi. Kwa hiyo mwanadamu aliyadhu billah, pindi anapokwenda kwa mchawi kumwambia amtekelezee yale anayoyataka, yule mchawi akakubali yale maombi ya yule mwanadamu aliyemwendea, yule mchawi hufanya pale mambo yake, visomo tofauti tofauti na mafundo na baadhi ya maagizo ambayo kwamba huyatoa yule mchawi ili aweze kutekeleza yale anayotaka kuyatekeleza, kumtimizia yule aliyekuja kwake yeye. Kwa hiyo huyu mchawi hana uwezo wa kutekeleza yale maombi ya yule mtu aliyemjilia mpaka arejee kwa nani? Kwa yule shaitan. Wazi? Kwa hiyo ni ibadatu ash-shaytan wal iyadhu billah. Hii ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili asema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ni ibaratun an adwiya, madawa fulani hutekelezwa na yule mchawi na mikorogo korogo fulani ambayo kwamba huyafanya yule mchawi baada ya kutaka usaidizi kwa ashayatin waljin waliyadhu billah, akamgeuza yule mwanadamu moyo wake kupenda jambo ambalo kwamba alikuwa akilichukia ama kuchukia jambo ambalo kwamba alikuwa akilipenda. Wazi? Kuchukia jambo ambalo kwamba ulikuwa ukilipenda. Pengine mwanadamu kabla ya kufanyiwa sihr alikuwa akipenda ibadat, salawatul khams, kila aina ya jambo la khair alikuwa akilipenda, lakini hatimaye tu waliyadhu billah, baada ya kufanyiwa sihri na uchawi akawa yuachukia kusali, akawa yuachukia kufunga, akawa yuachukia kusoma Qur'an na kuisikiliza ile Qur'an. Hii yaitwa nini? As-sarfu. Yaitwaje? As-sarfu. Mwanadamu kuchukia jambo aliyokuwa akilipenda, ama mwanadamu kupenda jambo aliyokuwa akilichukia. Yeye na nyimbo ni baina ya mbingu na ardhi, lakini baada ya kufanyiwa sihri, wazi, ikawa yuapenda yale aliyokuwa akiyachukia. Ama vile vile mwanamke ambaye kwamba hapendani na mume wake, kwa hiyo kukafanywa mambo ya kiuchawi ambayo kwamba yaitwa ni al-atfu, yule mwanamke akakutanishwa na nani? Na mume wake, waliyadhu billah. Wanapendana sahihi barabara kabisa, lakini nini sababu iliyowakutanisha wao? Ni asihru ambayo yaitwa al-atfu waliyadhu billah. Kwa tumeelewa mpaka sasa nini uchawi, alaysa kadhalik? Kwa hiyo ikiwa tushaelewa, tuangalieni sahihi ma huwa hukmu sihri, nini hukmu ya uchawi. Qala ash-shaykh rahimahullah, as-sihru min al-kufri, uchawi ni nini? Ni ukafiri waliyadhu billah. Kwa hiyo ukiulizwa nini hukumu ya uchawi, uchawi ni ukafiri na ni moja katika nawaqidhul Islam. Unapoingia katika uchawi, wazi, unakuwa umevunja moja ya yani madha hafidhakumullah, au utakuwa umeingia katika moja ya mambo yanayovunja Uislamu wa mwanadamu ambayo kwamba nini? Ni uchawi. Na leo ni kama vile kunywa maji, waliyadhu billah. Dalili ya kwamba uchawi ni ukafiri wala si Uislamu wala hauungwi mkono na dini yetu ya Uislamu, bali ni ukafiri na ni udhalilifu. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Wazi? Mwanzo wa aya Allah subhanahu wa ta'ala asema Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, wale Mayahudi walikuwa wakifuatilia na kupeleleza wanayoyahadithia wale mashaitan kuhusiana na ufalme wa nani? Wa Nabiyullah Suleiman alayhi salatu wassalam. Walikuwa wakifuatilia wale Mayahudi wanayoyasema na kuyahadithia wale mashayatin kuhusiana na ufalme wa shaitan, ya kwamba huyu mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuamrisha upepo umchukue yeye katika ile sehemu alipo mpaka sehemu fulani. Ana uwezo wa kuongea na wadudu, ana uwezo wa kuongea na mandege, ana uwezo wa kufanya moja mbili tatu, lakini huyu bwana ni mchawi. Haya yote anayoyafanya ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uchawi, waliyadhu billah. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala asema wama kafara Suleiman, na shaitana Suleiman alayhi salatu wassalam hakumkufuru Mola wake subhanahu wa ta'ala, wala hakuwa na uchawi, waliyadhu billah. Walakinna shayatina kafaru, lakini hawa mashaitan ndiyo waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yuallimuna an-nasa as-sihra, wakawa wao ni wenye kuwafundisha watu nini? Uchawi, waliyadhu billah. Kwa hiyo huu ndio uchawi, ikhwani fillah, na hii ndiyo hukumu yake. Na kwa sababu kitabu tunachokisoma cha Khudh Aqidatak min alkitabi wa sunnati sahiha, mtunzi Sheikh Al-Allama Muhammad Ibn Jamil Zainu rahimahullah amekitunga hichi kitabu kwa wale almubtadiuna fi maddati alaqida wat-tauhid. Kwa hiyo si sawa kwa msomeshaji kufungua na kupanua baadhi ya masail yanayofungamana na uchawi, waliyadhu billah. Kwa hiyo katika mustawa wa kitabu kama hichi yatosha tuelewe nini uchawi na hukumu ya uchawi, ikhwani fillah. Ama masail mengineo na vitagaa vya masail yanayoingia chini ya uchawi yatakuja insha Allah katika vitabu vya juu kama vile kitabu Tauhid, Fathul Majid na vinginevyo, hafidhakumullah. Lakini nukta ya mwisho ya kumalizia, ikhwani fillah, baada ya kuelewa nini maana ya uchawi na hukumu yake ya kwamba ni ukafiri, lazima mwanadamu awe na hii aqida, kwa sababu somo letu nini? Ni aqida. Kwa hiyo ni lazima tuwe na hii aqida kila Muislamu ya kwamba uchawi haudhuru isipokuwa kwa nini? Kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo, uchawi hauwezi ukakudhuru wewe na mchawi hawezi akakudhuru isipokuwa lile jambo lifanyaje, liwe lishaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo ndipo atakapokuwa na uwezo wa kukudhuru wewe. Vinginevyo wakusanyike wachawi wote wale mabingwa, waamue wakufanyie kila aina ya uchawi, madamu Allah subhanahu wa ta'ala hajataka wewe udhurike, hauwezi ukadhurika. Wazi? Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nani? Ibn Abbas, habru hadhihi al-umma radhiyallahu anhuma, tamam, ya kwamba na lau watakusanyika majini na wanadamu wote kwa ajili ya kukudhuru wewe, basi hawatakuwa na uwezo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajaandika kwamba hawa watu wakudhuru wewe. Kama vile ambavyo kwamba lau watakusanyika majini na wanadamu wakunufaishe wewe jambo ambalo kwamba Allah hajaliandika, hawawezi wakafanyaje, wakakunufaisha. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo hii ni nukta muhimu, ikhwani fillah, lazima tuwe na hii aqida, asiwe na hofu mwanadamu Ya kwamba fulani aweza akanidhuru na fulani aweza akanidhuru, fulani aweza akanifanyia mambo yasiyoeleweka. La, usiwe na aqida kama hiyo. Kuwa na aqida ya kwamba hakuna anayeweza kukunufaisha wewe katika huu ulimwengu ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajaandika wewe unufaike. Kadhalika hakuna katika huu ulimwengu anayeweza kukudhuru katika majini wala wanadamu ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajafanyaje, hajaandika ya huyu mja wangu kudhuriwa. Na ndio maana ukimaliza ile aya, Allah Musa hafidhakallah, yasemaje? Ya kwamba huwezi ukadhurika na uchawi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atake. Fi nafsi al-aya, wama hum bidarrina, naam, wama hum bidarrina bihi, naam, illa biidhnillah. Wazi? Hawawezi na wao si wenye kumdhuru mtu yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuarejea pale pale, ikiwa mtu amepatwa na janga la sihri, ajue hiyo ni qadar Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ashafanyaje, ashamwandikia, si kwamba yule mchawi amemdhuru. Wazi? Na vile vile jambo lingine la sisi kuitakidi ni kwamba uchawi unaathiri, lakini kwa idhni ya nani? Kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ash-shaykh rahimahullah, as-su'al ar-rabi' ashar, mas'ala ya 14. Qala hal nusaddiqu al-'arraf wal-kahina fi 'ilmi al-ghaib? Wazi? Al-'arraf wal-kahin ni kitu kimoja, yani ni wachawi. Kwa lugha nyepesi ni wachawi, lakini ni wale wachawi wanaodai ilmu ya ghaib. Wazi? Ilmu ya siri. Kwa hiyo asema Sheikh rahimahullah, je, sisi twafaa kuwasadikisha na kuwafanya hawa wachawi wanaodai ilmu al-ghaib na elimu ya siri, sisi twafaa kuwasadikisha, twafaa kuwaamini watu kama hawa? Qala rahimahullah, la nusaddiquhuma, sisi hatufai kuwasadikisha. Wazi? Naam, kwa sababu zifuatazo. Qala liqawlihi ta'ala, kwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Waambie ewe Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala asema, waambie ewe Muhammad, la ya'lamu man fi as-samawati wal ard, hakuna anayejua yale yaliyomo ndani ya mbingu na vile vile ardhi, alghaiba, elimu ya siri, illa Allah, isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajui nini? Hajui ghaib, isipokuwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo hufai kumsadikisha yule anayedai elimu ya ghaib. Na mifano au baadhi ya mifano ya hawa wanaodai ilmu ya ghaib, taban ni ukafiri, kwa sababu kudai ilmu ya ghaib ni jambo ambalo kwamba halijuzi na ni uchawi vile vile. Mfano wake, ikhwani fillah, ni wale wanaodai ya kwamba wewe fulani nyota yako ni kadha. Ushasikia maneno kama haya, nyota yako wewe iko hivi, nyota yako wewe si nzuri, na wewe ukitaka nyota yako iwe nzuri ni ufanye hivi na hivi na hivi na vile. Huku ni kudai ilmu al-ghaib. Au mtu yakwambia huyu bwana ndoa yake itakuwa ina matata, yani yatabiria. Sasa kwa lugha nyingine ni kutabiria, waliyadhu billah. Haya yote ikhwani fillah hayako katika Uislamu, wala Uislamu hauyatetei mambo kama haya, bali ni ukafiri waliyadhu billah. Na kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala Kumpasha habari mtume wake sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hakuna anayejua elimu ya siri, elimu ya ghaib, wazi, isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu elimu ya ghaib ni katika yale mambo matano aliyojihusisha Allah subhanahu wa ta'ala. Madha yaqulu rabbuna fi akhir surati Luqman? Aya ya mwisho katika surat Luqman, Allah ameeleza yale mambo matano ambayo kwamba ni yeye peke yake anayeyajua. Musa, indak al-aya al-akhira fi surati Luqman, inna Allaha indahu ilmu as-sa'a. Kwa hiyo elimu ya siku ya kiyama anayeijua nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukidai elimu kama hiyo wewe ni kafir, na ukidai ya kwamba yuko anayejua ilmu kama hiyo ya kwamba kiyama kitasimama lini, fa anta kafir. Tayib, sual kwenu, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam yajua ya kwamba kiyama kitasimama lini? Hajui. Aljawabu sahih, والدليل على ذلك، ما الدليل على ذلك؟ حديث عمر رضي الله عنه عند الإمام مسلم، kwa jina mashuhuri yaitwa hadithu Jibril. Mafahamu sio? Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba zake, punde tu kama anavyosema Umar radhiyallahu anhu, بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يعرفه منا أحد أو لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Punde tu tunkaa, akaingia bwana mmoja amvaa nguo nyeupe kabisa ya meremeta na nyele zake zilikuwa nyeusi kabisa. Huyu bwana hana athari ya safari, yani nguo zake zinchefuka, wala vile vile hakuna yoyote katika sisi anayemjua. Bimaana ni mtu wa kushangaza, wazi. Yani huyu mtu hatumjui, bila shaka atakuwa ametoka nje ya Madina, atakuwa ni msafiri, na msafiri ana alama zake, nguo kuchefuka, kuwa na uchovu, alama za safari. Kwa hiyo hana alama za safari, bila shaka huyu ni mtu na ni mkaazi wa hapa hapa, lakini vile vile hakuna anayemjua katika sisi. Hadithi ya Jibril, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu nini? Akajibiwa. Akamuuliza imani nini? Akajibiwa. Akamuuliza ihsan nini? Akajibiwa. Swali la nne akamuuliza nini? Je, siku ya kiyama ni lini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasemaje? Mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa ni mwenye kulijua hili swala kama vile yule ambavyo kwamba aliyeuliza hayafanyaje, hajui. Yani sote sisi tuko sawa. Kwa hiyo elimu ya kiyama, ya kwamba kiyama kitasimama lini, ni elimu ambayo kwamba ni khas kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha indahu ilmu as-saa thumma madha wa yunazzilu al-ghaitha. Elimu ya kwamba mvua itateremka, nani anayejua? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona mawingu kasema mvua itateremka, ile ni alama, lakini kabla ya mawingu ulikuwa wajua. Kwa hiyo elimu ya mvua kuteremka anayejua nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na yale mambo mengine matatu vile vile, mtoto aliyoko tumboni, je, ni mume au ni mke? Hiyo anayejua nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, swali, ikiwa elimu ya kujua mtoto aliyoko tumboni mwa mamake ni mume au ni mke, hiyo elimu ni khas kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna mashini, sio mashini ambazo kwamba Humpima yule mwanamke, akaambiwa yule mwanamke, huyu mtoto uliyembeba ni msichana, na naam, akizaa ni msichana, sio kubahatisha, ni mashini ziko. Je, vipi? Aweza kaja mtu akataka kukubabaisha, kukuonyesha waliyadhu billah kwamba hii Qur'ani yenu yasema hivi, lakini sisi twajua. Tamjibu vipi? Na wewe ushamwambia Allah katika elimu ambazo kwamba ni khas kwake yeye, hakuna yoyote anayejua, ni wale watoto walioko ndani ya matumbo ya mama zao. Fama huwa aljawab? Aljawab ikhwani fillah ni kwamba hii aya wayalamu ma fil arham, Allah subhanahu wa ta'ala yajua pale lile tone la mwanamume linapoingia katika sehemu na lile yai la mwanamke, ujauzito akaupata, kuanzia hiyo dakika Allah yajua kwamba huyu ni mume ama huyu ni msichana. Hiyo mashine inaweza kufanya kazi hapo? Haiwezi. Wazi? Fahadha huwa aljawab. ثم قال رحمه الله: وقال صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد. Yoyote atakayemjia na akaelekea kwa huyu mchawi ama kuhani anayedai ilmu ya ghaib, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa yale anayoyasema. Wazi? Bwana yule nyota yake ni nzuri sana, yule bwana atafaulu, akamsadikisha kwamba du ni mkweli, na akamwambia pengine yeye mwenyewe, wewe nyota yako ni mbaya, akamsadikisha. Nini hukumu yake? Faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Huyo atakuwa amefanyaje? Amekufuru yale aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. قال الشيخ رحمه الله: السؤال الخامس عشر: هل يعلم الغيب أحد؟ Je, mtu yoyote ni mwenye kujua ilmu ya ghaib? Yawezekana kwa mtu yoyote kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka yule mwanadamu wa mwisho, hawa je, wanao uwezo wa kuitambua ilmu ya ghaib, yani ilmu ya siri? Qala rahimahullah: la ya'lamu al-ghaiba ahadun, hakuna yoyote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanayojua elimu ya siri, ilmu ya ghaib, illa man atla'ahu Allah min ar-rusul, isipokuwa wale miongoni mwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala waliodhihirishiwa elimu ya siri na Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo wao watakuwa wana uwezo wa kujua ilmu al-ghaib kwa idhni ya nani? Idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Naam. قال تعالى: عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. عالم الغيب نمجوز وسيري، يعني الله سبحانه وتعالى. فلا يظهر على غيبه أحدا، الله سبحانه وتعالى hamdhihirishi elimu ya siri, elimu ya ghaib yoyote yule atakayekuwa, illa isipokuwa man irtada min rasul, yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia kumdhihirishia yeye nini? Elimu ya siri. Wazi? Naam. Kwa hiyo lakini al-aslu annahu madha la ahad ya'lamu madha ya'lamu al-ghaib illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua ghaibu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yale baadhi ya mambo ya ghaib walioyaelezea mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, huko ni kwa sababu Allah tabaraka wa ta'ala mwenyewe ameridhia na amependa kuwadhihirishia elimu ya siri baadhi ya mitume wake alayhimus salatu wassalam. Wa illa asili ya haya masala ni kwamba hakuna anayejua ilmu ya ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah wa qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Wewe unayedai ya kwamba mtume yajua ghaib, sasa msikilize mtume mwenyewe asema nini. Qal la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, la ya'lamu al-ghaib illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna anayejua elimu ya siri isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nyie angalieni kile kitabu cha Burda na zile barzanji zinazomwelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ati kumsifu Mtume alayhi salatu wassalam na ushirikina ulioko pale ndani. Wasemaje sahibu al-Burda? Wa ilmuka ilmu al-lawhi wal-qalami. Elimu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni elimu ambayo kwamba imekusanya na imeviringa yale yote yaliyoandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Katika al-lawh al-mahfuz. Yote yatakayojiri na yaliyojiri na kiyama kitasimama lini na qadar ambazo kwamba zitatokea baina ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na kupita kati yao, hayo yote ni miongoni mwa elimu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata si elimu yake. Wa min ulumika, yani na katika sehemu ya ilmu yako, sio ilmu yote, yani percentage fulani, ilmu al-lawhi wal qalami. Pambakia nini ikhwani fillah, ikiwa si ushirikina katika utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala? Fa linahmadillah subhanahu wa ta'ala ikhwani fillah, tumhimidi Mola wetu na tumshukuru vile vile Mola wetu subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kuwa ni wanasunna wenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatosheka na haya masala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.